Idadi ya watoto wasichana wanaopata mimba za mapema imeripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Mombasa kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na idara ya afya katika kaunti hiyo mwaka jana. Jumla ya visa 3,000 vya wasichana walio chini ya umri wa miaka 18 kushika mimba vilirekodiwa katika kliniki za mji wa Mombasa, huku ikihofiwa kwamba huenda kukawa na maelfu ya visa vingine ambavyo havijaripotiwa. Akizungumza katika warsha ya kujadili swala hilo na wawakilishi wa wadi wa Mombasa, msimamizi wa mipango ya uzazi katika kaunti hiyo Emily Mwaringa ameeleza kusitishwa ama kusikitishwa na hali ambapo watoto wenye umri mdogo kama miaka 10 wanapata mimba. Mwaringa amewataka wawakilishi wa wadi kubuni sheria na sera za kuhakikisha uwepo wa dawa za kupanga uzazi kando na mipango ya kuboresha afya ya watoto hao.
Teenage pregnancy is on the increase. And all this, there are so many reasons we might actually relate to that. One being the poverty index we have in Mombasa County. And you know, Mombasa is actually fully urban. And we are seeing an upsurge of the teenage pregnancies. They are not going to school. And there are so many reasons which we've also discussed with our MCAs, and we want to know why. Why are these children getting pregnant? And some are even married. Children as low as 16 years, they are married. They're already married, and those are actually minors.
Our message is to actually request and lobby for members of County Assembly, whom I'm proud of today, in the presence of the chair of the Health Committee, to work with us towards addressing investment in nutrition, investment in family planning. Secondly, we are also calling on the partners to coordinate well so that our response is more targeted, and we are happy to have members represented here. We are lucky to have you, the media fraternity, who are able to now pass this message to our communities. We are looking forward to better progress because organizations like DSW have invested. We are hoping other organizations will also invest, and this will challenge the government to also increase allocation.
Lack of participation in decision-making spaces, and generally high rates of unemployment among the youth, which undermines their ability to make decisions concerning their lives, but also to be able to meaningfully engage in our development agenda. So generally for DSW, it is about how to rally the voices of young people in spaces where they are required with the right knowledge and the right information, using strong, robust networks.